Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Wananchi wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga wametaja vipaumbele wanavyotaka wafanyiwe na wagombea ubunge walioteuliwa kugombea nafasi hiyo endapo watapita kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Wananchi hao wamesema kuwa kila kiongozi anakipaumbele chake, ila shida kubwa kwao wanazijua wenyewe,hivyo kutuma ujumbe kwa mgombea ubunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa na Handeni Vijijini John Sallu kuwa wanataka wafanyiwe kile ambacho wanaona ni kipaumbele kwao.
Hitaji maendeleo mapya, hasa azingatie mambo manne. La kwanza shule, pili maji, tatu hospitali, nne barabara.
Alete maendeleo yafuatayo. Atuletee, yani chachu kubwa ya Handeni tuna tatizo la maji. Yaani mbunge wetu mtarajiwa akituletea maji Handeni, basi tutakuwa tunamshukuru na Mwenyezi Mungu.
Nitaomba kwa kuwakilisha wasanii na upande wa michezo na sanaa atusaidie, sawa. Kwa upande wa michezo na sanaa asiusahau. Kwa upande wa Handeni sisi tumesahaulika sana katika hizi mambo, kila siku tunakuwa nyuma.
Wagombea ubunge hao wamesema wana imani na chama chao kuhusu mambo ya utekelezaji, hivyo watahakikisha wakichaguliwa kuwa wabunge watafanya yale ambayo wananchi wameshauri kwa ajili ya maendeleo ya Handeni na nchi kwa ujumla.
Unavyoona watu wengi wamejitokeza kwenye mchuano wa ndani ya chama, tafsiri yake ni kwamba watu wana imani na Chama cha Mapinduzi. Kwanza mchuano kuwa mkali ndani ya Chama cha Mapinduzi, hiyo ndo sifa ya chama kikongwe barani Afrika na duniani. Ni vile tu wengine hawajui, wamezaliwa siku za karibuni na hawajaisoma vizuri historia. Chama cha Mapinduzi ni chama taasisi, chama ambacho kimeshiriki ukombozi bara la Afrika, lakini chama ambacho ni kikongwe dunia nzima.
Tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tukijenge chama, kwa sababu wote ni wamoja. Tukishamaliza uchaguzi tunakuwa wote ni wamoja, kupigania chama tuweze kushinda. Ni kawaida katika chama kumteua mtu mmoja. Kwa hiyo nashukuru mwaka huu kwa kuteuliwa na naamini nitafanya kila jitihada.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda amewataka wagombea ambao hawakuteuliwa kutokuwa katika makundi, kwani tayari mgombea amepatikana na wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja.
Wale wote ambao ni watiania, lakini bahati mbaya nafasi ni moja tu, na katika chama yeyote atakayeshinda na kuteuliwa tunamuunga mkono, lakini tumekubaliana kwamba tutaitana wote wale ambao ni watiania tukanao pamoja, kwa sababu lengo letu ni Chama cha Mapinduzi kushinda, sio mtu kushinda.
Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Handeni Vijijini William Makufwe amewataka wagombea wote kuhakikisha wananadi sera za maendeleo badala ya vijembe na matusi jukwaani.
Tuepuke matusi, tuepuke kugombana, kufarakana, ili mwisho wa siku uchaguzi wetu uendelee kuwa na amani, na ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amekuwa akihubiri, tusifarakane, tusigombane, kuhitilafiana kwa hoja kuwepo, lakini mwisho wa siku staha ile na heshima iwepo, ili mwisho wa siku nchi yetu iendelee kuwa na amani.
Mpaka sasa vyama ambavyo vimesimamisha wagombea katika jimbo la Handeni mjini na vijijini ni chama cha CUF, ADC, Chadema pamoja na CCM.
Kutoka hapa ofisi za CCM wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.